Kwa hiyo wewe mzazi, wewe mlezi ambaye haumsajili mtoto wako, haumpi cheti cha kuzaliwa, unamnyima haki yake ya binadamu. Tunapoongelea haki za binadamu tunaanzia hapo. Watu wanadhani haki za binadamu ni maandamano na fujo. Hapana. Mtoto kusajiliwa na kupata cheti ni haki ya kwanza ya msingi ya binadamu, hasa mtoto. Kwa hiyo niombe tutimize haki hizi za binadamu, na kwa sababu sisi wizara yetu inashughulika na haki za binadamu na haki za watoto, tutaendelea kulisimamia hilo. Ndio maana ndugu zetu wa UNICEF wako hapa, kwa sababu wanajua hiyo ni haki ya mtoto. Haki ya mtoto oye! Niwapongeze sana RITA. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria, ambayo RITA ipo chini ya wizara hii, ninaona fahari kufanya kazi na RITA, kwa sababu kazi mnayoifanya ni nzuri, kazi ya kutukuka, kazi yenye manufaa sana kwa mustakabali wa nchi yetu Tanzania, kwa usalama wa nchi yetu Tanzania, kwa kulinda haki za binadamu katika nchi yetu Tanzania. Mradi ambao mnauendesha sasa wa usajili wa watoto chini ya miaka 5 unakwenda vizuri sana. Mwaka 2012 kabla ya mradi huu haujaanza, mliweza kusajili watoto kwa asilimia 13 tu. Hivi leo tunaongea hapa mwaka 2022 mmesajili asilimia 63, kutoka 13 mpaka 65. RITA mnafanya kazi nzuri sana. Na kama nilivyosema, hiyo ndio faida ya kuongozwa na wanawake, kwa sababu RITA inaongozwa na wanawake. Na hata kabla ya huyu kushika kijiti, aliyokuwepo naye alikuwa ni mwanamke. Ndio mafanikio haya tunayaona. Kwa kipindi hiki wameweza kusajili watoto milioni 7,700,000. Ni idadi kubwa mno. Mmebakiwa na asilimia 35. Tunataka ndani ya mwaka mmoja hii asilimia 35 iishe. Ikifika mwakani kipindi kama hiki, under 5 wote Tanzania wao wamesajiliwa. Tutabaki na wale ambao wako mashuleni na sekondari, hao ndio tutakwenda nao mpaka 20 na 25. Kwa hiyo nihakikishe kwamba tunatekeleza hayo vizuri na kila mtu atimize wajibu wake. Falsafa yetu ambayo tunakwenda nayo kuanzia sasa mpaka mwaka 2030 katika kutekeleza maazimio na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba RITA ya kidijitali. Tunataka RITA iwe ya kidijitali. Sasa hivi kazi inafanyika nzuri sana pale. Watu wanajaza zile takwimu. Tunataka takwimu zile zipelekwe RITA kidijitali, kutoka hospitalini, kutoka shuleni na kwa wananchi wa kawaida. Kazi ya RITA itakuwa ni kuzihakiki na kujibu kidijitali kwamba takwimu zako tumezipokea, tumezichakata, tumezikubali au tumezikataa. Na kama tumezikubali, sasa fika ofisini kuchukua cheti chetu. Kwa hiyo tunakwenda kidijitali ili kumfikia mwananchi pale alipo katika kila kona ya nchi hii. Kwa hiyo kauli mbiu ni hiyo, RITA kidijitali, na sisi tumeamua kwenda kidijitali kweli kweli. Tunashukuru wadau wa maendeleo kwa kutuunga mkono.
RITA tumeendelea kutekeleza majukumu yetu ikiwa ni pamoja na kuendelea kutekeleza mipango na programu mbalimbali za maboresho kwa lengo la kuongeza kasi lakini pia na wigo wa usajili nchini. Tumeendelea na utekelezaji wa mpango wa usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 ambapo huduma za usajili tumezipeleka zinatolewa bila malipo katika vituo vilivyo karibu na makazi ya wananchi, yaani katika ofisi za watendaji kata na vituo vya tiba vinavyotoa huduma ya afya ya mama na mtoto. Katika kipindi cha mwaka mmoja kutoka maadhimisho ya mwaka jana, mpango huu wa usajili wa watoto tumeweza kuueneza na kuutekeleza kwenye mikoa mitatu ya ziada, yaani Katavi, Rukwa na Tabora, na hivyo kuweza kusajili zaidi ya watoto 460,000 ambao wameweza pia kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Simu za kiganjani zimetumika kutuma taarifa za watoto wanaosajiliwa kwenda katika kanzi data ya wakala, hivyo kupata takwimu kwa wakati, kuiwezesha nchi kupanga mipango ya maendeleo na kutoa huduma za jamii. Kwa mwaka huu wa fedha, mpango huu utaendelea kuenezwa na tutautekeleza katika mikoa ya Kagera na Kigoma, pamoja na kuendelea kutatua changamoto zilizojitokeza katika mikoa iliyotangulia hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango mwingine ambao tumeendelea nao ni pamoja na kusajili watoto wa umri wa miaka 5 hadi 17 kwa lengo la kuongeza kiwango cha usajili cha watoto wa kundi hili ambao wako shuleni, na tumefanya hivyo kwa kushirikiana na idara za elimu katika halmashauri husika ambapo tunatekeleza mpango huo. Vile vile katika kipindi cha mwaka mmoja tangia mwaka jana ambapo tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho kama haya, mpango huu umeweza kutekelezwa katika wilaya 7 zaidi, ambapo wanafunzi zaidi ya 150,000 wameweza kupata vyeti vya kuzaliwa na kufanya idadi ya wanafunzi waliofaidika na mpango huu kufikia 564,171, ambapo mpango huu umefanyika kwenye jumla ya wilaya 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, TEHAMA ina nafasi ya pekee ili kuongeza kasi ya usajili wa matukio muhimu na kuwezesha wananchi kupata huduma popote walipo. Wakala umeendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA, kwani mfumo wa e-huduma ambao tunakwenda nao umewawezesha wananchi kutuma maombi na kupata huduma nyingine za usajili bila kuwa na ulazima wa kufika katika ofisi za wakala. Huduma zaidi zimeongezwa katika mfumo huo na sasa wananchi wanaweza kuomba maombi ya vyeti vya kuzaliwa, lakini pia vifo, kuomba nakala na kufanya masahihisho ya cheti cha kizazi au kifo kupitia kwenye mtandao.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.